Mahali hapa ni pazuri sana, panaitwa Uchumi Zone, pamebeba habari za biashara. Tanzania imetajwa kuwa moja ya nchi zilizoendelea sana duniani katika matumizi ya huduma ya simu na fedha kwa njia ya mtandao. Dr. Bahemu ametuandalia taarifa ambayo inasoma kwako na Sofia Kesi.
Miaka kadhaa iliyopita, baadhi ya watu walilazimika kuhifadhi fedha zao kwa njia zisizo salama kwa kuepuka usumbufu wa kufikia huduma za kibenki, lakini kwa sasa watu wengi wanatumia mitandao ya simu katika miamala ya fedha. Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazotajwa kupiga hatua katika mfumo huo, na wajumbe kutoka nchi zaidi ya 60 duniani wamekusanyika jijini Dar es Salaam kujadili uboreshaji zaidi wa huduma za simu na fedha kwa njia ya mtandao ulioandaliwa na Benki Kuu ya Tanzania TCRA na Shirika la Mawasiliano Duniani ITU.
Ndio maana ya kukutana hapa, wanajadili ili wakaje na mapendekezo au na mbinu bora za kuwezesha huduma hizi za kifedha kufika maeneo yale.
Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Benno Ndulu amesema tangu kuanza kwa matumizi ya huduma za simu na fedha kwa njia ya mtandao mwaka 2008, Tanzania imepiga hatua kubwa katika eneo hilo.
Kwa tarakimu tulizokuwa nazo mpaka mwisho wa mwezi Julai ni karibu wenye akaunti milioni 21.5 ambao wanatumia mitandao hii walau mara moja kwa mwezi katika kutuma fedha hizo. Hao ndio tunawaita active users.
Katika hatua nyingine, Gavana Ndulu amesema ukuaji wa huduma za kifedha kwa njia ya mtandao hauyaathiri mabenki nchini, kwani nayo yamejitokeza kutumia fursa hiyo kibiashara.
Na wao pia wamechangamkia kutumia platform hii au mtandao huu kuweza kutoa huduma kwa wateja wao kwa urahisi zaidi, kwa gharama ndogo.
Wawakilishi wanaohudhuria mkutano huu wa kimataifa wanaotarajiwa kujifunza na kupata uzoefu kupitia Tanzania pamoja na kutoka na maazimio ya kuboresha mfumo huo.